Kwa jina naitwa Paul Kaskil. Ninachokuomba kwa ajili ya kunisupport ni ku like, ku comment, kusubscribe kwenye chaneli yetu na kushare video zetu kwa watu wengi ili ujumbe uwaendee walio wengi. Leo nataka tulonge kidogo. Leo nataka tunongonezane. Leo nataka tuzungumze na tukiwa tunaonyeshana ukweli wa maisha jinsi ulivyo. Katika maisha kuna kitu ambacho hatuwezi kukikandamiza. Kuna kitu ambacho hatuwezi kukilazimisha kifanye mapenzi yetu. Hicho kitu ni muda. Naomba unifuate vizuri. Kuna msemo unasema kwamba muda sio rafiki yetu, ama muda sio rafiki. Na hayo ndiyo madhumuni ya mimi kuleta video hii kwenu, kuonyesha kwamba kiukweli mimi nakubaliana na msemo huu unaosema kwamba muda sio rafiki. Kwa nini muda sio rafiki? Ukiwa na jambo lako, ukiwa na mpango wako, ukiwa na chochote unachotaka kukifanya katika maisha yako, ushauri wangu kwako leo ni kwamba usisubiri kesho. Kwa sababu ninao ushuhuda wa watu wengi, hususan watu wazima wazee. Ukimwona mzee anakuambia anajilaumu kwa kuwa kuna kitu ambacho alitaka kukifanya lakini hakukifanya, angetamani arudi awe kijana tena ili aweze kufanya kile kitu. Hiyo ni picha moja kwa moja inayosema kwamba, inayoonyesha kwamba ina maana ikiwa kuna jambo ulitakiwa kulifanya leo, leo ikipita, ina maana huwezi kulirudia tena, kwa sababu watu wanaamini kwamba siku ni zile zile. Sijakataa, lakini kumbuka kwamba ukiwa na miaka 10, mwaka ukiisha unakuwa na miaka 11. Ukiwa ulikuwa na miaka 20, mwaka mwingine ukiisha unakuwa na 21. Kwa hiyo kwa mantiki nyingine naweza nikaamini kwamba siku si zile zile, siku zinaenda mbele. Kwa hiyo tunatakiwa kutumia muda wetu vizuri ili tuweze kuona mafanikio katika kile tunachokipanga, katika zile ambazo ni ndoto zetu na katika ile ambayo ni mipango yetu. Kuna wakati utajilaumu kwamba sikufanya, ningefanya nisingekuwa hapa. Sasa mimi sitaki wewe ujilaumu kwa sababu tayari una bahati, kwa sababu platform ni nyingi ambazo watu wanashauri watu wengine. Ukienda YouTube mashauri ni mengi, ukienda Facebook mashauri ni mengi, ukienda WhatsApp, ukienda TikTok, ukienda Instagram mashauri ni mengi, ukienda Twitter mashauri ni mengi. Sasa umekwama wapi? Maisha yanaandaliwa mapema kwa sababu baadaye upumzike, uweze kula maisha ambayo uliandaa. Usiwe ni mtu ambaye unaamini tu kila siku utakuwa una nguvu za kufanya kazi. Usiwe ni mtu ambaye unaamini kila siku utakuwa na furaha tu. Kuna siku unakuwa na furaha na kuna siku hiyo furaha itapotea. Leo wewe una nguvu, kesho nguvu itatoweka. Kwa hiyo kuna mambo ambayo unatakiwa ufanye kwa sababu bado una nguvu. Ndiyo maana nikasema usisubiri kesho, kwa sababu inawezekana kesho nguvu ulio nayo itatoweka ndani yako. Utajilaumu, sikufanya wakati nilikuwa na nguvu, na utajiuliza maswali, lakini kinachobaki akilini mwako ni majuto, kwa sababu ukufanya wakati ulikuwa na nafasi nzuri. Leo tunaongelea muda, kumanage muda wako, jinsi gani unaweza kutumia muda wako vizuri, alafu baadaye ukaishi kama mfalme. Kuna msemo unasema, ukijituma leo, ukifanya kama mtumwa leo, ukifanya kazi kwa moyo wote, watu wanakuona kama umechanganyikiwa, lakini kesho hao watu watasema tulikuwa naye, tulikuwa kampuni moja, tuliajiriwa pamoja, tulianza pamoja, lakini mbona mwenzetu amefanikiwa, sisi hivi tu. Hayo ndiyo maneno ya watu. Kwa hiyo muda ulio nao sio muda wa kuchezea, kwa sababu hutaupata tena. Huu muda ulio nao hutoweza kuupata kamwe katika maisha yako. Ina maana siku ya leo ikipita, ujue imepita hiyo, inayokuja ni siku nyingine. Kwa hiyo kile cha leo kifanye leo, usisubiri kesho, kwa sababu kesho hujui ikiwa utakuwa na uwezo wa kukifanya hicho kitu. Jamii yetu tuna mazoea ya kufanya kazi, lakini hatuandai wakati unaokuja. Na ndiyo maana watu wengi wanafanya kazi, mwisho wa siku mwili unachoka, ukiangalia akaunti yake hamna kitu. Si kwa sababu hakuwa anapokea pesa, hapana. Ni kwa sababu alishindwa kujipanga ili anaposhindwa kufanya kazi awe na sehemu ambapo alihifadhi kitu fulani kitakachomsaidia. Kila mtu ambaye ana kazi hapa Marekani, kazini kwetu, kazini kwako, kuna system fulani ambazo zinafanyika kwa ajili ya watu ambao watakwenda kustafu baada ya miaka 65. Na inawezekana watu wengi hawajui, lakini ngoja niseme tu umuhimu wa kuwa na mfuko wa kustafu baada ya miaka 65 ni kwamba ukiwa sasa unafanya kazi bado una nguvu, na kuna muda nguvu zitatoweka. Lakini sasa ukiwa una nguvu, gharama ni ndogo. Nguvu ikitoweka, gharama inakuwa kubwa. Na ikiwa uliwekeza vitu fulani fulani, ulikuwa na saving fulani fulani kwa ajili ya kustafu kwako, hautakuwa mzigo kwa mtu. Utajibeba kwa sababu uliandaa leo yako. System ambazo wenzetu wanazifanya kwa ajili ya kuandaa retirement yake. Wenzetu wanaandaa retirement akiwa bado ni kijana. Wenzetu wanaandaa uzee akiwa bado ni kijana. Sio kwamba uanze kuandaa uzee umeshakuwa mzee, utakuwa umechelewa, kwa sababu muda utakuwa haupo tena. Kwa hiyo tujitahidi tuandae uzee bado tukiwa na nguvu. Na ziko system nyingi ambazo ziko makazini kwetu. Unachotakiwa wewe ni kwenda kuulizia pale unapofanyia kazi. Nataka kwenye kila cheki yangu wiki baada ya wiki muwe mnanikata kiasi fulani, na hicho kiasi kiwe kinawekwa kwenye akaunti yangu. Baada ya miaka 20, baada ya miaka 30 nikiretire, hiyo pesa itanisaidia katika uzee wangu. Tofauti na hii ambayo wengi wanaamini, wengi wanaangalia kwamba ndo itawasaidia ya social security. Hiyo ni pesa lakini haitoshi.
Kwa kuwa nimesema kwamba ukiwa mzee gharama zinakuwa juu. Ukiwa una nguvu kama kijana gharama ziko chini. Mzee anahitaji huduma nyingi ili aweze kusurvive. Ya kwanza kabisa tunaanza na 401(k). 401(k) hii ni plan ambayo inajulikana na watu wengi. Yeyote anayefanya kazi, na ikiwa hujui unaweza kwenda kuuliza kwenye ofisi kule kazini, HR, unaingia unaulizia 401(k) ina maana gani? Ni mfuko ambao ni wa kwako, unasevu pesa yako kwa ajili ya uzee wako, na ile pesa inakuwa siku baada ya siku, kwa sababu kampuni unayoifanyia kazi itakuwa inaongeza asilimia kwa ile pesa yako. Mfano, wewe unaweka dola 100, wao wanaongeza dola 100 nyingine. Ukiweka dola 200, wanaongeza dola 200 nyingine. Ukifanya miaka 30, unatumbukiza pesa kwenye ule mfuko ambao sio mfuko wa mtu mwingine, ni mfuko wako wewe. Unaandaa kwa ajili ya retirement. Kesho, kesho kutwa huwezi kujilaumu, utakuwa ulienda na wakati. Na kwa sababu muda sio rafiki yetu, utakuwa uliutendea muda haki yake. Hujachelewa, uliplay part yako kipindi unahitajika kufanya hivyo, na mwisho wa siku utaona matunda yake. Kuna plani ya pili inaitwa 43, ina maana 43B. Hiyo ni plani nyingine ambayo ukitaka kuelewa zaidi kuhusiana na hizi plani, nenda kazini kwako HR, ulizia plani ipi ambayo unaitaka na ipi ambayo unaweza kuafford, ina maana ambayo unaweza kuhimili kulipa wiki baada ya wiki ama kwa mwezi kwa ajili ya kuhifadhi pesa yako kwa retirement. Nitataja ndogo ndogo tu. Kuna hii hapa inaitwa 457 plan. Nyingine inaitwa simple 401(k) plans. Katika hizi tulizotaja hapa, ambayo ni maarufu sana na ambayo walio wengi wachache wanaojua wanachukua hii 401(k). Hii 401(k) ni maarufu sana na inatumiwa na watu wengi. Nimejaribu kutaja zote ili uweze kuelewa hiki ninachomaanisha, ili uweze kuelewa idea yangu inaenda wapi. Madhumuni ya video hiyo ni kwamba uende na wakati. Tumia muda wako vizuri ili uandae retirement yako kesho, kesho kutwa uishi kama mfalme. Haya ni machache ambayo ningependa kushare na wewe siku ya leo. Endelea kuzitazama video zetu. Ninachokuomba tu like, comment, share, subscribe.